Karibu katika mfululizo wa vipindi vya Forex. Kama ni mpya, bonyeza alama kusubscribe na kile kialama cha kengele pale ili uweze kupata notification kila ninapoweka video mpya ya mafunzo. Pia kama ni mwanachama, please bonyeza alama ku like na weka comment yako kwa ajili ya kupeana support, na kama una shida yote weka kwenye comment, nitakusikiliza na nitajibu. Katika kipindi cha leo ningependa nikupe strategy ambayo itakusaidia wewe kupata matunda mazuri uliokuwa unayategemea kwenye forex. Pengine ulikuwa unatamani upate mafanikio, upate profit ambayo ni kubwa, lakini umekuwa ukishindwa kwa sababu umekosa njia sahihi ya kufanya forex au kitu sahihi cha kuweza kukuonyesha sehemu gani uingie sokoni na sehemu gani utoke sokoni. Na wengine wamekuwa wakikudanganya kwamba tumia roboti, tumia nini, lakini pia umekuwa bado upate ile matokeo sahihi. Sasa leo nitakuja nitakuonyesha njia ambayo ni simple sana na inafanya kazi kwa 90%, na mwenyewe utaona mfano hapa nitakavyokuwa narudisha chati hizi nyuma, utaona jinsi inavyokuwa inafanya kazi. Kwa hiyo inafanya kazi kwa 90% na itakupa matokeo yale ambayo ulikuwa unategemea. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kukaa na mimi mpaka mwisho wa video hii ili usije ukakosea step hata moja, maana kukosea kwako step kutasababisha upate matokeo ambayo sio uliyoyategemea. Kama unavyojua kwenye forex, one mistake inaweza ikasababisha ukachoma akaunti yako kabisa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini na video hii ninapofundisha ili uweze kupata details zote za ndani na ufanye kwa kitu kwa ufasaha. Kwa kwanza kabisa, unapokuwa umedownload MetaTrader 4 au na MetaTrader 5, application hizi huwa zinakuja na indicator yake moja kwa moja. Kuna indicator zinakuwa zimeambatana. Indicator hizo ni bure kabisa, lakini watu wanakuwa, zingine watu wanafahamu kutumia, nyingine watu hawazifahamu kuzitumia. Leo nitaenda kutumia tekniki moja ambayo indicator hiyo inaitwa RSI, Relative Strength Index, na iko hapa hapa kwenye platform hii. Nitakuonyesha namna ya kuinstall, namna inavyofanya kazi, uingie sokoni ikiwa wapi, utoke sokoni ikiwa wapi. Cha kwanza kabisa namna ya kwenda kuinstall. Ukiangalia hii ya graph yetu hapa utaona iko ni hamna ni indicator yote ambayo imewekwa hapa. Kwa utakuja hapa juu kabisa kwenye simu yangu utaona kuna kialama cha kwanza hicho kina vidole vitatu, kuna cha pili kina msalaba, kuna cha tatu kimeandikwa F. Nitakibonyeza hicho kilichoandikwa F na nitakuja nitabonyeza hapa palipoandikwa main chart na F huko mwisho nitabonyeza. Hizi zilizofunguka hapa zote ni indicator na kila moja na kazi yake, lakini sisi tunatafuta moja inayoitwa Relative Strength Index. Kwa hiyo nitashuka, inakuwaga hapa mitaa ya katikati hapa chini chini, nimeipata hii hapa, imeandikwa Relative Strength Index, hii hapa Relative Strength Index, nitaibonyeza. Unavyokuwa imebonyeza indicator kwa mara ya kwanza, itakuja na utaona kuna alama ya kwanza hapa imeandikwa period. Hii nafasi ya kwanza period imekuwa 14. Hacha hii 14, au kama iko tofauti basi badilisha iwe 14. Chini yake utaona imeandikwa close, kwa ni apply to. Ukibonyeza hapa kwenye close utaona ziko option nyingi nyingi. Rudisha hapa hapa kwenye close. Kama iko kwenye close hakikisha iko kwenye close. Hapa palipoandikwa pixel hapa 4, hapa hizi pixel ni unene wa mstari. Unataka mstari uweje? Mwembamba, mnene kiasi, mnene wastani, mnene kabisa. Mimi nimeweka hapa, nitaweka hapa namba 4 ili uwe mnene nione vizuri hiyo indicator. Na hichi hapa kilichochorwa rangi ni rangi ya huo mstari wa indicator. Unataka uwe na rangi gani? Ya blue, nyekundu, rangi unachagua yoyote, rangi yoyote unayotaka wewe. Mimi naweza nikachagua, tuseme tuchague rangi hapa tumependa, sawa? Hivi vingine hapa chini unaviacha kama vilivyo. Ukishamaliza utakuja hapa palipoandikwa done, utabonyeza done. Ukitaka kufuta indicator, bonus nakupa hiyo. Ukitaka kufuta indicator utabonyeza ile alama iliyobonyeza ile kama kidustbin kimechorwa hapa. Baada ya kubonyeza utaona hii indicator imekuwa kibox. Ukibonyeza hichi kibox kikabaki kikawekwa alama T, ukibonyeza delete umeifuta. Kwa vile sitaki kufuta, nimekupa bonus kama labda umeweka indicator nyingine kwa bahati mbaya unataka kuifuta, huwa inafutwa hivyo. Tukirudi sasa baki, utaona hapa kwenye graph yangu imeongezeka graph nyingine chini yake na ina mstari. Na ukisoma hapo utaona pameandikwa RSI, hapa na maandishi meusi pameandikwa RSI kwenye mabano 14, hiyo ni period ya 14. Baada ya 14 utaona kuna namba hapa ni 41.29. Namba hiyo zinawakilisha hapa ambapo mstari upo. Leo ni soko limefungwa, leo ni Jumapili, ndio maana unaona haichezi chezi, lakini soko lingekuwa liko wazi, hizi namba ungeona hizi za mwisho zinabadilika badilika kama kawaida. Ukiangalia hii grafu ya pili iliyotengenezwa hapa chini, hapa ina 100, imeandikwa 100 kwenye mstari uliokolea, mpaka hapa chini pameandikwa 0. Hapa pakaandikwa 30, hapa pakaandikwa 70. Sasa tuna trade vipi? Tuna trade kwa kuangalia mstari wa 70 na mstari wa 30. Huu wa 30 umekuja kote mpaka huku mwisho, na huu wa 70 umekuja kote mpaka mwisho. Sawa, kwa hiyo una trade kwa kuangalia huu mstari wa 30 na huu mstari wa 70. Na ukiangalia hii indicator, huu mstari unashuka chini na kupanda juu. Unashuka chini ya hiyo 30 na kupanda mpaka 70 na kurudi tena chini. Unaona? Yaani unaona unavyorudisha, unaona? Yaani hii ni rekodi ya nyuma kwamba unashuka na kupanda, unashuka na kupanda, unashuka na kupanda. Unacheza hapo hapo kwenye 0 mpaka 100, 0 mpaka 100. Na ndio maana tunasema indicator hii inafanya kazi kwa 99% kwa sababu hamna sehemu utakuta huu mstari umezidi 100. Ikifika 100 ni kikomo, lazima ugeuke urudi chini. Na ukifika 30 hapo 20 mpaka kwenye 0 ni kikomo, lazima ugeuke urudi juu. Lakini kufika kwa mstari huu mpaka kwenye 0 ni ngumu, na kufika kwenye 100 kamili ni ngumu. Sasa basi tuna trade vipi? Namna ya kutrade ni kitu kimoja. Mstari huu unapokuwa above 70, zaidi ya 70, nazungumzia umefika hapa kwenye 70 ukapanda. Kwa mfano nikibonyeza hapa chiki msalaba kinionyeshe namba halisi hapa. Hapo ulikuwa umepanda mpaka kwenye 77. Kwa umepanda mpaka kwenye 77, 76. Sawa, ulipanda mpaka 76. Baada ya kufika 76 ambao ndio hii sehemu naiona hapa. Hapa ilipanda mpaka 76 alafu ikashuka, na hapa unaona inashuka. Mstari huu unawakilisha kinachotokea hapa kwenye grafu. Uwe makini. Ukiangalia hapa, angalia hichi kisehemu hichi. Umepanda akaja kashuka. Angalia na hapa. Kimepanda akaja kikashuka. Kwa sasa hivi iko hapa, iko hapo. Mstari huu unawakilisha kile kinachotokea hapo kwenye grafu. Sawa? Kwa hiyo unafanyaje? Inavovuka 70 kuanzia 75. Ikifika 75 kesha eka oda ya kuseli. Huu mstari ukiwa umefika 75, eka oda ya kuseli. Oda ya kwanza. Usifungue oda zaidi ya moja, eka oda moja. Kama una mtaji mkubwa ukifungua oda zaidi ya moja sawa, lakini kama una mtaji wa kawaida fungua oda moja kwanza inapofika kwenye 75. Ikifika 70 kamili usifungue oda, maana kutoka 70 mpaka 80, kama itafika 80 85, hiyo ni gap ni kubwa kidogo. Kwa hiyo kama una mtaji mdogo unaweza ukachoma account. Subiri ifike 75, eka oda ya kwanza. Ukiangalia hapa baada ya kufika 75 ilikuja ikachora pattern. Hii ni bearish engulfing. Utaona hii candlestick ya bullish imemezwa na hii ya bearish. Hiyo tunasema ni engulfing. Kwa hiyo hii ni na yenyewe pia ni pattern kwamba soko hapa linabadilisha mwelekeo. Kwa hiyo inavyofika kwenye 75 naangalia imechora pattern. Kama imechora pattern unaweka oda yako ya kusell. Pia kama haijachora pattern unaweka tu oda ya kusell, lakini unasubiri kwanza. Unafungua oda lakini unaendelea kuiangalia inavyopanda. Ukifungua oda ya kwanza kwenye 75, ikifika 80 fungua oda ya pili. Pea hiyo hiyo moja, usibadilishe pea. Hii ni trick nakupa. Pea hiyo hiyo moja, fungua oda ya pili. Ikigoma kushuka hapo, ikifika 85 fungua oda ya tatu. Haitaweza kuzidi tena hapo. Na hizo oda ziache. Hizo oda usifunge hata moja mpaka huo mstari utakaporudi kwenye 50 40 na. Utakaporudi kwenye 50 40 na hawa sela watakapokuwa wameishiwa nguvu, soko linataka kubadilisha mwelekeo, ndio wewe utoke sokoni. Kwa hiyo utakuwa umetengeneza profit ya kutosha. Na hivyo hivyo ikiwa chini, ikishuka chini mpaka kwenye 30, usiweke oda kwanza, subiri ifike 25. Ikifika 25, hizi namba utakuwa unaziona inasoma hapa. Hata usio na wasiwasi, hapa utakuwa unaona inasoma 25 point ngapi. Ikifika 25, weka oda ya kwanza. Alafu subiria, endelea kuangalia soko linavyoenda. Ikifika 20 kamili, weka oda ya pili.
Ikifika 15 weka oda ya tatu. Pair hiyo hiyo moja. Alafu na inavyofika chini kwenye 25 unaweka oda ya kubai, sio ya kuseli. Ikiwa chini unaweka oda ya kubai, ikiwa juu above 70 unaweka oda ya kuseli. Hicho kitu weka akilini. Ikiwa chini unaweka oda ya kubai, ikiwa juu kwenye 70 unaweka oda ya kuseli. Kwa hiyo itakapofika kwenye 25 weka oda ya kwanza. Tena kama itabadilika hapo hapo kurudi juu, hiyo ni faida unatengeneza, unaweka faida yako fresh. Kama itarudi kwenye 20, usiwe na wasiwasi na ile hasara dola ya kwanza, basi usije ukaifunga, iache wazi hivyo, maana lazima irudi juu. RSI haiwezi kukaa hapo hapo muda wote. Haya, ikifika kwenye 20 weka oda ya pili, ifika kwenye tena oda ya tatu. Kwa hiyo itakapogeuka kupanda juu, zile pair oda zote tatu ulizozitengeneza zitarudi kwenye faida. Hiyo ni hela unakuwa umetengeneza. Na ili kukuhakikishia, angalia napokuwa narudisha. Angalia kila ikifika kwenye 70 na 80 inashuka. 70 na 80 inashuka. Na ikishuka chini mpaka kwenye 20 na inapanda. Unaona hapa ilipanda mpaka ngapi? Mpaka 86. Kwa hapo ulikuwa umeweka, kama ni mtu ungekuwa umeweka oda tatu. Ina maana hapa ilivyoshuka, umeona? Na ilivyoshuka ilishuka mpaka hapa ni ngapi hapo chini? Ilishuka mpaka 25. Can you imagine? Umeona? Yaani ina maana ni kutokea hapa juu, ina maana ni kutokea hapa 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 unavyoona pattern hiyo. Ngoma ika drop sawa mpaka hapa chini hapa hapa. Hiyo yote ni profit ungekuwa umetengeneza. Ndivyo ndio RSI inavyofanya kazi. Kama una swali lolote weka kwenye comment hapo. Kama unahitaji kujifunza forex, namba zangu za WhatsApp ziko hapo, join box, nafundisha forex kwa gharama nafuu. Kama pia unataka kitabu cha forex, ndipo vitabu ambacho kuna kitabu ambacho kina peji 340, kizuri sana. Nakitumia sana kwa wanafunzi wangu. Kama una swali lingine lolote, join box. Na pia kuna namna kuchanganya indicator na indicator nyingine. Tunatumiaga sana sana moving average ili upate matokeo ambayo ni wonderful. Inabidi uchanganye tena na indicator nyingine ambayo ni moving average kwa ajili ya kukupa data zaidi. Nitakuja kuelekeza pia moving average inafanya vipi kazi na zikichanganywa zinafanya vipi kazi. Karibu sana.